Culture shock ilikuwa like for example, yeye alikuwa anapenda chai. So si kwetu tulikuwa tumezoea kunywa chai breakfast na maliza story ya chai. So every time I would cook dinner, naambia, "Na chai iko wapi?" Like, so vile nimeketi tu, I'm like, in my head I'm like, "Oh, huoni nimeketi chai nataka kukula?" As in, so it really used to irritate me, as in such things, hizo tu vitu tudogo tudogo. But eventually nikaanza Nika adjust.
Uka-adjust. Na ulipatana na maculture shocks za side ya kwao?
Mi nilimstua tu sana. Nafikiri sasa hivi ndio nimekaa kimauru sana. Unajua sasa juu mi nimeomba place mingi za kulala. So most of the time kama unalala kwa wenyewe unalala kipo, unalala pale kwa mbao. Hapo hivyo juu kile ukisonga hivi unasikia kiteke ndi. Ukijaribu kuvuta blanketi utafukuzwa. So niko nimezoeaga mpaka sasa nikazoea kulala kwa mbao. Sasa wanashindwa kwa nini wanalala kwa mbao yani.
Aya, bed ni bigi but unalala hivi.
Kitanda kubwa kabisa. Naenda hapo kwa mbao hapo hapo mwisho kabisa. Because nilikuwa nimezoea kudozidi hivyo. Hata kwa bed yangu.